Mapenzi yataniua. Bana, huu ni mkwaju ambao unapatikana kwenye EP ya MBOSSO KHAN ambayo tayari imeshatoka na ina mikwaju 6. Huu ni mmoja kati ya mkwaju ambao umekuwa pendwa zaidi kwa mashabiki. Sasa acha tu nikujuze kuhusiana na mkwaju huu kwamba ni nini ambacho kime happen. Diamond bana amemponza MBOSSO, wimbo huo wa Yataniua umeondolewa YouTube. Siku moja baada ya msanii kutoka lebo ya WCB MBOSSO KHAN Mushedede kuzindua EP yake aliyoipa jina la KHAN katika ufukwe wa Bahari Beach, Dar es Salaam, moja kati ya nyimbo 6 zilizomo kwenye EP hiyo imeondolewa YouTube. Ngoma iliyoondolewa inaitwa Yataniua ambayo MBOSSO ameimba na bosi wake Diamond Platnumz na hivyo kufanya ngoma zilizosalia YouTube kuwa 5: Asalaam, Wayo, Shetani, Pole na Huyu Hapa. Tangu kuzinduliwa kwa EP hiyo kuliibuka mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii, Diamond akituhumiwa kuigilizia nyimbo mbili kwenye kipande alichoimba katika wimbo huo. Kipande cha kwanza anachodaiwa kukopi ni kutoka kwa msanii ASAKE wa nchini Nigeria katika wimbo wake wa Peace Be Unto You, ambapo alichokibadilisha Diamond ni maneno tu, lakini style ya uimbaji yani melody inafanana kwa kila kitu na kipande hicho cha ASAKE, msanii huyu kutokea nchini Nigeria. Kama umepata nafasi ya kumsikiliza, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakuja kwa spidi sana kwa upande ule wa magharibi, lakini pia Afrika, bila kusahau sehemu kama za nchini Marekani, kwa sababu amekuwa akipata show nyingi sana kule. Sasa watu kama kina Burna Boy, Wizkid, Davido nafikiri watakuwa wanaona moto wa huyu mchizi, the way ambavyo anakuja speed kutokana na staili yake ya uimbaji kuwa ya kipekee zaidi, ambayo imeonekana kuwavutia wengi sana kutokea kule magharibi Afrika pamoja na sehemu zingine za dunia ambazo zinafuatilia mziki vizuri wa Afrobeat. Sasa lakini pia kumekuwepo na mijadala kwenye mitandao ya kijamii kwamba Bwana Platnumz amechukua hadi lifestyle ya mchizi huyu, yani kuanzia kwenye hairstyle, glass anazovaa, kutoboa pua. Tumeona Bwana Platnumz naye juzi juzi katoboa pua. Kwa hiyo kuanzia kila kitu, zile rasta ambazo ameziweka Bwana Platnumz na kuziwekea bleach fulani hivi kama njano njano, hata ASAKE naye yuko hivyo hivyo glass, lakini pia kutoboa pua. Achana tu na kukopi nyimbo, zimekuwepo mijadala hii kwamba Platnumz amechukua au ameiga kila kitu kutoka kwa mchizi huyo wa Nigeria anajulikana kama ASAKE. Umeona? Sasa hicho kilikuwa ni kipande cha kwanza ambacho Bwana Platnumz anatuhumiwa kuchukua melody. Sasa kipande cha pili ambacho Diamond Platnumz anadaiwa kukopi ni kutoka kwenye ngoma ya Adiwele kutoka kwa msanii wa Afrika Kusini ambaye anajulikana kama Young Stunna, akiwa amewashirikisha Kabza De Small na DJ Maphorisa. Sasa bado haijafahamika ni nini sababu kubwa ya kuondolewa kwa ngoma hiyo, ingawa gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni kwamba huenda wenye nyimbo zao wameripoti wimbo huo kwa kukiuka sheria za hati miliki. Licha ya kuondolewa YouTube, bado wimbo huo unaendelea kupatikana kwenye digital platforms nyingine kama Audiomack na Spotify. Maoni yako ni yapi? Drop comment yako hapo chini na subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment ambazo zina happen kwenye mitandao. Mimi ni Brands TZA, ni cheki kwenye Instagram pale, nenda kama Brands TZA.
Ultimate Estate Limited ni mabingwa wa kuuza viwanja nchini Tanzania wenye miradi katika maeneo mbalimbali kama vile Bagamoyo, Mapinga, Goba, Madale, Tegeta Wazo, Tegeta A, Mbopo, Mbezi Msumi, Kigamboni, Kiluvya, Visiga na Kibaha. Maeneo yote ya miradi yana huduma muhimu za kijamii kama vile umeme, maji, barabara, shule na kadhalika. Viwanja vyetu vinaanzia gharama ya shilingi milioni 3 na kuendelea, na mteja anaruhusiwa kufanya malipo kamili kwa njia ya cash au kidogo kidogo, yaani installment. Tunapatikana Mandela Road, jengo la Verson Plaza, floor namba 1, mkabala na studio za Azam TV. Au unaweza kutembelea akaunti zetu za Instagram au Twitter ultimate_estate_official. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0784015353. Ultimate Estate Limited, njoo tukuhudumie.